Na huenda tukagusa kidogo kwenye kitabu cha al-Imamu au Sheikh Saleh Suhaimi, katika kile kitabu alikiita na husia mashabab tulab ilmu, kitabu akisome kama jinsi alivyohusia kitabu cha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Rifqan Ahli Sunna bi Ahli Sunna, Rifqa Ahli Sunna bi Ahli Sunna. Watu mkiwa kwenye manhaji moja hurumianeni, rifqa, upole, ndio darasa letu la leo, huruma. Sheikh Abbad ameandika kitabu Huruma, tuhurumiane. Baada ya Sheikh kuandika kitabu ikawa ni sunna hasana, pakaja watu wengi wakaandika vitabu vya kuwasisitiza vijana waache kubitiishana maadamu wenzao wako katika khat almustaqim. Katika vitabu vilikuja baada ya kitabu ya Sheikh Abdul Muhsin ni kitabu kiitwacho Tanbihu Dhawi al-Afham ila Ra'bi as-Sada' wal-Wi'am ala manhaj as-salaf al-kiram, kuwa nabii wenye fahamu kwenye manhaj ya masalaf waliokirimiwa. Saleh ibn Saadi Suhaimi kakisoma kitabu hichi akifanyia muraja kakipiga jeki Sheikh Saleh ibn Fauzani al-Fauzani. Wote Allah awahifadhi wangaliki hai mpaka leo shekhe zetu. Kitabu chake hichi aliandika vitu vingi vizuri, kitabu kina karatasi 96. Alhamdulillah, nikipitia chote nikafaidika sana, kikazidi kuniweka huruma zidi ya wenzangu kwenye roho. Allah atujalie hivyo na atuondoe duniani katika tabia kama hizi ambazo tunazisoma za huruma. Kaandika mengi, siwezi nikayasema kwa leo yote, najua maswali yananingoja na mengi yananingoja, lakini naweza nikachukua point tu kama mbili muhimu tu ambazo naona zinaambatana mada, na mimi nishaaidia kwamba nitakuwa nakisoma soma kidogo kidogo. Kwa hiyo karatasi yake 30 na 32 anasema kaifa nualiju hadhihi dhahira, vipi tutatibu muonekano ambao uko kwenye uwanja wa dawa. Muonekano gani? Inna ilaja mushkilati at-taqatu' wat-tadabur wat-tanahur wal-hajr والطريق إلى رأب الصدع بين أصحاب المنهج الواحد ميسور بحمد الله سبحانه وتعالى متى تجردنا للحق. Njia ya kumaliza huu muonekano unaodhihirika kwenye safu za masalafiyin ahlsunna wal jamaa, attaqatu, watu kuwekeana beef, watadabur kuhamana, watanahur kuumana na kuchukiana, watu kuwa na fundo na beef kwenye vifua, tena wote kwenye manhaji moja. Anasema njia ya kumaliza ni nyepesi, hasa ikiwa tutafuata haki, lakini watakhallasna min hawa nafs, tukaachana matamanio ya nafsi na tukasahihisha nia zetu kwa Allah. Kisha akasema naweza nikazungumza njia hizo kwenye pointi tofauti, yani akazungumza pointi takriban, kama sikusahau, alizungumza kama pointi zinaweza kafika zaidi ya 20, njia ambazo tukitembelea patakuwa baina yetu hakuna bifu, hakuna chuki. Tena hapa sio kwenye masala ya tulabi ilmi tu, na watu wa kawaida, haya masala yanatuhusu, njia hizi zinatuhusu. Katika njia ambazo zimeniathiri sana kwa Sheikh Abbad, sikumbuki kama imeandika Sheikh hapa wetu, amesema kughafilika, yani kujighafilisha na makosa ya wenzetu, yani kujifanya kama hujayaona. Hilo ni muhimu kweli, lakini ambacho nakusudia hapo kwenye kitabu cha kwanza ni hichi: awalan atawasulu baina almu'minina amma wa talabati alilmi khassa, mawasiliano yaendelee baina ya waaminifu wa kawaida, watu ambao sio wana ilmu na wanafunzi wa ilmu. Fa inna min a'zami al-umuri allati tu'alaju biha hadhihi adh-dhahira huwa at-tawasul wat-tarahum wat-ta'awun baina ahli sunnati as-salafiyyin ashabi al-manhaj al-wahid. Katika njia ambazo zitasafisha muonekano tunaouona kwenye jamii ni mawasiliano na kuhurumiana na kusaidiana baina ahli sunna wal jamaa, masalaf wao kwa wao. وقد ألف شيخنا شيخ عبد المحسن العباد حفظه الله رسالة بعنوان رفق أهل السنة بأهل السنة. Na yeye ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Abbad, akaelekeza kitabu cha Sheikh Abbad ambacho ameandika wahurumiane waumini kwa waumini. Kisha akaendelea akizungumza njia hizo mpaka akafikia kusema eti فإني أقترح أن يعيد بعض المشايخ وطلاب العلم النظر في طريقة المعالجة لما يحصل من أخطاء من بعضهم، وذلك بأن يتواصلوا ويسلكوا مسلك علمائنا ومشايخنا المتقدمين والمتأخرين والاجتهاد في ذلك. Anasema kutokamana na gisi mazingira yamechafuka, anatoa nasaha baadhi ya mashekhe, pako hata mashekhe, usishangae ni wanafunzi tu wadogo wadogo ndio wako na mambo ya kubidishana na kujeruhiana kwa kazi, pako hata mashekhe wakubwa, lakini ni wachache wako katika hii sampuli. Katika wakati wetu wa leo wako mashekhe wanakazia katika kubidishana, anawapa nasaha na wale vijana vijana wengi wa kubidishana, anawapa nasaha katika makosa utakuwa unaona wenzao wanakosea katika mashekhe, pawe mawasiliano na watembelee njia mashekhe wetu wa zamani na wa leo, wale mashekhe jumhur. Walbadaa bin nasiha qabla ar-radd ma'a at-talattuf wal hikma, eti na tujitahidi sana kuanza kumnasihi, kumtafuta kwenye simu, tunaongea naye kwanza kabla ya kumpiga radi mtu, na tutumie hikma katika kumradi mtu idha ihtaja al-amru ila radd, hasa ikiwa jambo linahitaji rad. Kuna radu zingine hazihitaji hata, ni umaarufu, anataka aonekane kama na yeye alimpiga radu sheikh fulani, yeye ajulikane. Kisha akafanya anasema walinaqra bitama'unin kitab al-Hafiz Ibn Rajab rahimahullah, tusome kwa utulivu kitabu cha Al-Hafidh Ibn Rajab, huyu katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Anasema alfarqu baina an-nasihati wat-ta'yir, pako tofauti ya nasaha na kumwaibisha mtu. Leo mtu anaenda kumtaja mtu majina yake na dosari zake, eti niko nampa nasaha, unampa nasaha unamwaibisha. Akaendelea kusema maneno mazuri sana, akafika anasema tizama mfano wa Sheikh Nasruddin Albani na Sheikh Humudi Tuwaijiri, baina yao wako na masala mengi walipigana rad, lakini walikuwa wakikutana, Sheikh Albani anafikia kwake Sheikh Tuwaijiri anafikia kwa Sheikh Tuwaijiri. Wakikaa kwenye kikao cha ilmu, wakimuuliza Sheikh Albani anamuulizeni Sheikh Tuwaijiri, Sheikh Tuwaijiri akimuuliza muulizeni Sheikh Albani. Juzi juzi nilikuwa nasoma kitabu cha Sheikh Albani anapiga rad wakina Sheikh Tuwaijiri, nimeona maneno makubwa, lakini pamoja na hivyo wote undugu kaendelea. Ndio hivyo Sheikh, tunaweza tukatofautiana mimi na wewe kuulimi, lakini zile roho zibaki safi. Wametofautiana kwenye masala mengi. Masala kwanza ya je, Allah ni kweli alimuumba Adam kwa sura yake Allah? Wakatofautiana vipondo vikawa vikubwa. Wakaingia hata kwenye masala ya kuhusu niqab, pakawa maneno magumu, tofauti kubwa kuhusu masala je, niqab ni lazima au sio lazima. Lakini pamoja hivyo wote udugu ukaendelea. Anasema tuchukue mfano wao, kinyume na sisi watu wengi wa leo. Akasema pia hata Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Baz, palikuwa tofauti tofauti nyingi baina yao, lakini hautamsikia Sheikh Albani anamsema Sheikh Ibn Baz vibaya au Sheikh Ibn Baz anamsema Sheikh Albani vibaya, hausikii. Lakini tofauti za ndimi zilikuwepo. Lakini leo tatizo letu tukitofautiana kwenye ndimi tunachukiana, tunakiana bifu na tunahamana. La ilaha illa, hatuopoleani moto. Kisha akafanya nazungumzia masala nyingine mpaka nifike hapa kwenye hii pointi ya huruma. Amezungumza kwa kifupi arifqu katika njia nane, katika njia ya sisi kuweza kuishi vizuri. Haya mambo tunayaona ya beef na kuhamana na kubidishana yapungue, pawe huruma. Huruma imekosekana. Inna rifqa fi taamuli maa jamii al-umuri wal masail khuluqun adhim, kutumia huruma na upole katika mambo yote na masaili yote ni tabia njema kubwa. Allah anasema wallahu subhanahu wa ta'ala rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kullih, Allah ni mwenye huruma na anapenda huruma kwenye kila kitu. Hadith sahih ilipokea Imam al-Bukhari na Muslim. Wa inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana, huruma ukiwa kwenye kitu unakipendezesha. Wala yunza'u min shay'in illa shana, huruma ukitolewa kwenye kitu kinachafuka. Kwa unapeleka mambo yako yote kwa huruma, kwa upole.
Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea Imam Muslim. Wa inna Allaha yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf. Allah anaweza kukupa kitu kwa huruma, kwa upole, kitu ambacho hawezi kukikupa kwa ukakamavu na kwa hasira. Wama la yu'ti ala ma siwa. Kwa hii tabia ya huruma Allah anaweza kukufungulia vitu ambavyo hawezi kukufungulia ukikosa. Warifqu khuluqun adhim ma jami'i an-nas hatta al-kuffar minhum. Eti huruma ni muhimu kwa watu wote hata makafiri. Faqad qalat al-yahudu yawman lin-nabi sallallahu alayhi wasallam assalamu alayk. Waliingia Mayahudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamtumilia salam, assalamu alayk, manake wakatoa ile lam, mauti iwe juu yako. Faqala alayhi salatu wasallam wa alaykum, Mtume akamwambia nyinyi. Faqalat Aisha radhiyallahu anha wa alaykum as-samu wal la'natu, wa qalat ya rasul Allah awalam tasma ma qalu, faqala qad qultu wa alaykum. Aisha alipowasikia akawa mkali kweli, akawaitikia wale Wayahudi wanataka kumuua mume wake, akawaitikia na nyinyi mufe na laana hiyo juu lenu. Mtume akamlaumu Aisha, akamwambia Mtume, haukusikia kisi wanavyokuambia, wanakuambia maneno mabaya. Lakini Mtume ni mpole, amesikia, lakini akamwambia wa alaikum, na nyinyi chemniambia hicho, lakini kwa njia ya maneno mazuri. Kwa hiyo uwe mzuri wa kauli ni katika dalili za huruma. Fa idha kana nabii sallallahu alayhi wasallam qad hatha ala rifqi hatta ma'a haula'i alyahud ikhwan al-qirada wal khanazir, afala yajduru bina nahnu ashab almanhaj alwahid nasira ala hadha alkhuluq. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anahusia huruma hata pamoja na Mayahudi ndugu wa ngedere na nguruwe, vipi sisi ambao tuko kwenye manhaji moja? Wa an yarfaqa ba'duna ba'd bi ba'd, tuhurumiane. Hivyo ndio kisha alivyosema Sheikh rahimahu Allah muhifadhi Saleh Suhaimi.